Lakini mafunzo sahihi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kwamba Muislamu akishakuwa amepata kuoa, amefika nyumbani kwake na mke wake, atawaza udhu wake kama mfano ule wa sala kamili, kisha asali rakaa zake mbili, alafu amshike mke wake pale juu ya kichwa chake asome hiyo dua, na hivyo hivyo akinua kipando chake, akinua mnyama wake, asome dua hiyo, ili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awape baraka na ulinzi maalum kwenye hali kama hiyo. Washuri'at litakmiliha sunnatun wal fardh, kisha hii kalima la ilaha illa Allah zikaletwa sheria za sunna na fardhi ili kuikamilisha, ili kalima ikamilike. Kuna mambo ya wajibu ambayo Mwenyezi Mungu ametufaradhishia tuyatende, na kuna mambo ya sunna Mtume amefunza tuyafanye ili kalima ikamilike. Bimaana kalima yako la ilaha illa Allah ili iwe kamili, kuna mambo ya wajibat ambayo yatekeleze, ambayo ni swala, funga, hija, zaka na mengineyo. Wa sunna, na kuna mambo ya sunna pia Mtume amefunza yafanye, ikiwemo Ijumatatu, Alhamisi tufunge, adhkari za baada ya swala, adhkari za asubuhi na jioni, kufuga ndevu hata kama ni chache, usiache hata kama ni chache, kupunguza nguo zako usizikanyage. Umar radhiyallahu anhu alimuona sahaba mmoja anaburuza kikoi, akamuuliza, ama hedhun ant, wewe bwana uko kwenye hedhi? Ili swali Umar al-Khattab anamuuliza sahaba mwenzake, wanashangaza, mbona nguo zaburutika ndugu yangu, uko kwenye hedhi? Huyu bwana shangaa, akamuuliza sahaba mwenzake Umar, aya hedhu rajul, kwani Umar mwanamume pia anakuwa kwenye hedhi? Mashangazo, huyu ameshangaa na mwenzake kwenye hedhi, naye anashangaa kwani mwanamume yuko kwenye hedhi. Anaambiwa washangaza mimi, mbona kikoi cha burutika? Basi kama haupo kwenye hedhi, mbona suruali zimeshuka chini hizo? Hii ni sunna kwamba mwanamume ahakikishe nguo zake hazipiti macho ya mguu. Umar bin Khattab akaitisha mkasi, akasema leteni mkasi, kakata nusu mundi, ikiwezekana, yani nguo za mwanamume ziwe pale katikati. Hiyo ndio sunna ya wanaume wa Kiislamu. Sasa ofisini pia itakuwaje bwana? Haya, kama uenda kwenye hedhi sawa, maneno ya sahaba sio yangu, lakini haya sahaba Umar Khattab alimwambia mwenzake una hedhi, naye akasema kwani mwanamume ni hedhi, akakuona buruza nguo. Bimaana wanaoburuza nguo ni kina nani? Jibu la mwenyewe mimi sijui. Kwa hiyo washuri'at litakmiliha sunnatun wal fardh, ikaletwa ndani ya sheria faradhi na sunna ili zikamilishe utukufu wa la ilaha illa Allah. Kwa hiyo Muislamu aliyetamka kalima ni lazima asali ili kalima yake ikamili, lazima afunge ili kalima ikamili, atoe zaka mali anayo ili kalima ifanye ikamilike, na ajibidishe kuzifata sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Faman qalaha, na yule atakayesema hiyo kalima, wa amila biha, na akaifanyia kazi, sadqan, kwa usadikisho kabisa, kwa ukweli ndani wake, wa ikhlasan, na kumtakasia Allah dini yake, wa qabulan, na kwa makubaliano nafsi yake, yana ameikubali kweli kweli, wa mahabbatan, na akaipenda, sio kulazimishwa kwamba anaswali kama mumewe yupo. Wamama wengi wanafanya ibada kama bwana zao wapo. Kama bibi bwana yupo nyumbani anasali sala, bwana akienda kazini sala zimetupwa mbali, mtandio uko mbali, jilbabu kaa huko, joto hili likoni bwana, kuwana tu. Wanawake sampuli hii ni washenzi. Tunasema sharru nisaikum Kinyanya cha miaka 40 unakiona kama miaka 25. Mkitaka kuoa mwambie mimi naja kuposa, lakini yule kuja kuposa tafadhali asijipambe kwanza, abaki kama alivyozaliwa. Lakini tabia kuchagua wanawake baharini kule, amepaka marangi rangi mpaka amekuwa mwarabu wa Likoni, akiosha uso utamwacha. Akishaosha uso watu wa talaka huko feri, mimi naja kuposa kwa nyumbani, ashinde kwa wapi mume wangu? Mimi ndio chasema hivyo, nenda kwenu bwana. Nini? Ulimchagua harusini, nilikuwa amekuja kwa rafiki yake kwenye harusi, amejipamba zaidi ya bibi harusi. Mwingine umekutana wapi? Marikiti. Mwingine umekutana wapi? Baharini kule. Mwenyewe amekaa na upepo, amejiharibu, sio mzima. Akija akiuosha uso, ole wako wallahi, ole wako. Nilikuwa sikujua kumbe mzee hivi. Ni mzee kwa kuambia. Kwa hiyo wa mahabbatan, hii kalma iwe imetamkwa inafanywa kazi kwa upendo. Yaani hauswali kwamba umechukia, haufungi unatamani Ramadhani ishe. Kuna watu watamani Ramadhani ishe, wanakerwa na mwezi kweli kweli, wamezuilika na mambo mengi. Kwa hiyo wafunga kwa sababu sasa imezidi, watu wote anafunga, mimi peke yangu tu hapa nyumbani. Mahabbatan iwe ibada Muislamu anaitekeleza kwa mapenzi. Ndio pale ukiambiwa stawu watarasu, nyosha safu ndugu yangu Muislamu, kaa vizuri, hadu baina almanakib wal aqdam, shikamaneni baina mabega na nyayo, wasudul khalal, na zibeni mianya. Ukishasikia maneno haya tayari mguu wako umeelekea kibla, bega lako kwenye bega la Muislamu mwenzako. Lakini ukiona stawu unamwangalia imamu, si tushasimama tayari hapa bana, lakini miguu imeangalia Sheikh, miguu imeangalia Sheikh Beach, miguu imeangalia mtoni, hata amesimama kwenye swala huyo. Jeuri hata kwenye ibada. Huyu ana matatizo, bado kalma yake na wasiwasi. Lakini hii kalma ikiwa mtu ameipenda, akiambiwa nyosha safu, atanyosha safu kwa sababu anajua ibada hii ni ya kwake mwenyewe, hafaidi mtu. Anafahamu kwamba hii sala malipo yake ni kwangu, na nikifa ni jambo la kwanza nitaulizwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Awwalu ma yuhasabu bihi al-'abdu yawm al-qiyama as-salah. Jambo la kwanza utatazama sala yako ndugu yangu. Sala ndio ya kwanza kabisa. Sala ikiwa imekubalika, matendo yote yanakubalika. Swala ikiwa na mashakili, nayo mambo yote yanakuwa na mashakili. Adkhalahu Allahu al-jannata ala ma kana min al-amal, yule ambaye kalima yake la ilaha illa Allah atakuwa ameitamka sidqan, kwa ukweli ndani ya moyo wake, sio kwamba eti mwingine anasilimu kwa sababu ya mtoto wa kike, mtoto wa kike anasilimu kwa sababu ya mwanamume, wakishakosana Uislamu basi basi. Hakuitamka kwa mapenzi, hakuipenda Uislamu, alisilimu sababu mwanamke.
Jilbabu anazitupa huko, anaanza na nikabu kwanza, kisha jilbabu. Mara unamwona anarudia jinsi zake. Mbona unaswali wewe? Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu alikataza kabisa kumwoa mwanamke ambaye si Muislamu wa halali. Pamoja kwamba ni sawa mwanamume wa Kiislamu kuoa wanawake wasiokuwa Waislamu, lakini Umar akalikataza kwa sababu ya madhara yake. Mwanamke ambaye si Muislamu lakini si mzinzi, amejiheshimu, ipo hukumu zake zina muda wake, tuzungumzie leo. Walakini aya iliyokuja ni kwamba tusimwamini yeyote isipokuwa yule aliyefuata dini yetu ya Uislamu. Kwa hivyo iwe kalima imetamkwa tena alitamka kwa kupenda, mapenzi yamejaa hiyo kalima, wa ikhlasan, kisha ametamka na anamtakasia Allah dini yake, si mtu wa mailizi, si mtu wa matalasimu, si mtu wa mavujevuje, yani ameisafisha dini. Wa qabulan, na ameikubali ndani ya moyo wake, wa mahabbatan, na akawa ameipenda, adkhalahu Allahu aljanna, mtu huyu Mwenyezi Mungu atamuingiza peponi, ala ma kana min al-amal, kwa matendo yoyote. Bimaana mtu akifa akiaga dunia, la ilaha illa Allah ameitakasa kweli kweli, alikuwa akiipenda, anaingia peponi kwa jambo lolote. Bimaana hata kama na dhambi aina zote ataenda peponi. Tukisema hivi, bimaana madhambi yale mengine yote ambayo yako nje ya ushirikina, Mwenyezi Mungu akitaka atamsamea mja wake bila ya adhabu yoyote na aingie peponi kwa uadilifu wake Allah tabaraka wa taala. Na akitaka Allah jalla jalaluhu amwadhibu kadri ya madhambi yake mja huyu, kisha aingie janna kwa sababu ya la ilaha illa Allah. Cha kupigaliwa Muislamu ahakikishe kalima yake haichanganyikani ushirikina, ili anapata ofa ya kwenda peponi ala ma kana min al-amal, kwa matendo yoyote. Sahaba akashangaa sana kwa Mtume, wa insana wa insaraka ya Rasulullah, hata kama atazini na ataiba. Mtume akasema wa insana wa insaraka, hata kama Muislamu ataiba na atazini. Kauliza tena, wa insana wa insaraka, hata kama ataiba na atazini. Hadithi hii ni baina ya Mtume na Jibril, si sahaba. Mtume anamuuliza Jibril, we Jibril, we yani ati Mungu anasema ataingia peponi hata kama atazini na ataiba, maadamu ana Uislamu wa kweli. Jibril anamwambia ndio, hata kama atazini ataiba. Mara tatu. Bimaana hata kama Muislamu atakufa mzinifu, mwizi, lakini hajakufa na ushirikina hata mmoja, ataenda peponi. Ala ma kana min al-amal, kwa matendo yoyote, kwa mujibu wa hadithi. Sasa hapo kuna mambo mawili. Mwenyezi Mungu ima akuadhibu kwa adhabu ya utoshe wa madhambi yako uliokuwa nayo na haulizwi, kisha uende peponi, au Allah akusamehe na madhambi yote uliokuwa nayo na hakuna kumuuliza, uende peponi. Qala sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani zimshukie yeye, man shahida an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu, yule atakayeshuhudia, atakayekiri, atakayetamka kwa ulimi wake ya kwamba hapana mola isipokuwa Allah tabaraka wa taala, anayepasa kuabudiwa kwa haki, mmoja hana mshirika, wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, na akashuhudia kwamba Muhammad ni mja wake Allah na mtume wake, wa anna Isa abdullahi wa rasuluhu, na kwamba Isa ni mja wa Allah na mtume wake, wa Bali kwamba pepo ipo ni ukweli, moto upo ni ukweli, Isa ni mtume wa Allah na mja wake, ni neno la Allah Mwenyezi Mungu alileta kwa Maryam na roho kutoka kwake. Muhammad ni mtume wa Allah na hakuna yafaa kuabudiwa kwa isipokuwa Allah. Atakayekubali hayo, huyu ataingia peponi kwa matendo yoyote. Rawahu al-Bukhari. Hadithi hii imepokewa na Imam Bukhari, iko ndani ya Sahih al-Bukhari. Waqad dhakara al-ulama rahimahumullah, na wametaja wanawachuoni Allah awarehemu, laha shurutan sab'a, wametaja masharti saba juu ya hii kalima ili iwe iko imara, imekubalika, ipo sahihi. La tasihu illa idha ijtama'at, haikubaliki kalima yako ama yangu mpaka yakutanishwe mambo hayo saba pamoja. Hayo mambo saba ndiyo yatakufanya wewe kalima yako, neno lako la ilaha illa Allah iwe liko tik mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hayo mambo saba tutayajua insha Allah taala Alhamisi itakayofuatia kama tuko hai duniani tunatembea. Kwa hiyo laha shurutan sab'a, yapo masharti saba ambayo masharti hayo ndiyo yanayojuzisha ukubaliko wa la ilaha illa Allah. La tasihu illa idha ijtama'at wastakmalaha al-abdu, haitokubalika kalima yako ama yangu mpaka mambo hayo saba yawepo kwako na yakamilike kwa mja. Kwa hiyo mambo hayo saba insha Allah taala tuyasubirie Alhamisi inayofuatia, ikiwa tupo hai tuje tuyapate moja baada ya lingine. Kisha ujitazame ndugu yangu Muislamu, je, masharti haya saba la ilaha illa Allah yapo kwako? Je, yapo kwangu? Mimi nazungumza, yakiwa yapo, kalima yako iko tiki. Ikiwa hayapo, kalima yako iko nini? X. Hata kama utasema la ilaha illa Allah, hata kama utainena la ilaha illa Allah, lakini ikiwa shuruti hizi saba hazipo, kalima yako ama yangu itakuwa ni batil, la tasihu inda Allah, haikubaliki mbele ya Mola. Insha Allah taala tumuombe Mwenyezi Mungu kwa pamoja atukubalie ibada zetu zote kwa jumla, atukubalie tauba zetu zote ndani ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, atuongoze katika njia iliyonyooka na atupe thabati katika Uislamu wetu huu tuliokuwa nao. Mwenyezi Mungu awasamehe wazazi wetu waliotangulia mbele ya haki na maiti wote wa Kiislamu waliokwenda mbele ya haki. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awafungulie makaburi yao na ayajaze nuru, awafungulie makaburi yao na ayajaze nuru. Mwenyezi Mungu awaoshe, awasafishe dhambi zao na makosa yao kwa maji ya theluji na baridi, na isafishike dhambi zao kama nguo nyeupe inavyosafishika kutokana na uchafu. Mwenyezi Mungu awarehemu, awahifadhi. Mwenyezi Mungu awarehemu na awahifadhi, nasi atuongoze katika njia iliyonyooka na atupe msimamo juu ya dini yetu. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma inna nas'aluka ya Allah al-ahad as-samad alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad an taghfira lana dhunubana innaka antal ghafurur rahim, innaka antal ghafurur rahim, innaka antal ghafurur rahim. Allahumma ya hayyu ya qayyum birahmatika nastaghithu waslih lana umurana wala takilna ila anfusina tarfata ain. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Shekhe, salamu alaikum.
Wa alaykum assalam.
Naomba niulize jambo moja.
Naam,
Kwa mimi nimeyapata vizuri, lakini kwa shida.
naam.
Nimepata